Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu ambaye unatutizama na unatusikiliza kwa sasa. Ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na kaka hapa. Atajitambulisha anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amefanya nini kitu kikubwa katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Aha, kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Edrick Msigwa, nimetokea kijiji cha Ihawaga.
Ihawaga. Mungu amekutendea nini?
Kwa kweli mimi nashukuru sana.
I'm very thankful.
Nilikuja hapa Jumatano ya wiki hili.
Jumatano ya wiki hii.
Came here Wednesday of this week.
Ndiyo. Kwa jina mimi naitwa Edrick Msigwa, nimetokea Ihawaga.
Ihawaga ndio bwana.
Nilikuwa mwanangu alilazwa pale Mloa hospitali.
Ndio.
Child was admitted.
Tumekaa wiki mbili, alikuwa hali kitu chochote kabisa.
Nini kimetokea sasa baada ya Jumatano?
Alhamisi asubuhi mtoto akaanza kunywa maji, kula ugali yeye mwenyewe.
Okay. Huyo mtoto ni ana umri gani mpaka sasa labda?
Na miaka 3.
Ana miaka 3. Kwa hiyo chakula chake kilikuwa ni nini hasa?
Ulikuwa ni ugali, nyama na kula fresh tu, ila baadaye akaugua akawa hali kitu chochote wala maji. Aking'ata meno ameng'ata.
Na mlichukua jukumu gani pindi ambapo mtoto alikuwa na hali kama hiyo na ni hatari kutokula kwa mtoto? Mlifanya nini?
Tulivyoona imetokea hali ile, tulikimbiza kwenye kituo cha afya cha jirani cha kule kule cha Nyamande. Hakupata uafadhali. Walisema ni limonia kwa sababu na kifua kilikuwa kinamsumbua sana. Hakupata uafadhali, tukamkimbiza mbugani, hakupata uafadhali. Tukaja Mloa. Nilipofika Mloa pale kuna baadhi ya watu ndio wakaanza kunong'ona nong'ona kama bwana, kama shida kama hili, hebu nenda kuna kanisa sehemu fulani. Ndio nikafika Jumatatu.
Ya uje kanisa? Kanisa gani?
La Anthony Mkani.
Kwa mara ya kwanza hali hiyo ya mtoto ilikuwa ni vile vile kwamba ameuma meno, hataki kula chochote.
Yani hata dawa mbinde. Akinywa ukilazimisha akinywa anatapika.
Okay. Na nini kilitokea mara baada ya kufika hapa na kufanyiwa maombezi? Kilitokea nini?
Kwanza yani nilipofika hapa kwanza nilipokelewa vizuri. Tofauti na nilivyofikiria mimi. Nilipokelewa vizuri, nikaingia ndani, nikaombewa. Nilivyoombewa, yani mimi mwenyewe nilikuwa natetemeka wakati nafika, lakini nilivyoombewa nikajikuta nina amani, nina amani. Nikaenda moja kwa moja mpaka kule nani Mloa, nikamshika mtoto nikamwombea.
Then what happened?
Nilipokuja Jumatano nikaombewa.
Then I was prayed for.
Alhamisi asubuhi mtoto
Ndio.
Thursday, my child woke up
akaamka anadai chakula mwenyewe.
Anaamka anadai chakula mwenyewe.
now asking for food.
Na wakati huo, wakati tupo pale kila wakipima vipimo walikuwa majibu hawatoi.
And that time, when you were there,
Ina maana kwamba siku hiyo wakati unafika hapa ulifika wewe na nani?
Nilikuwa peke yangu, mtoto nilimwacha kule kule.
Mtoto ulimwacha hospitali.
Akiendelea na matibabu
Aha, ukaja kumuombea kwa niaba.
kwa niaba.
Mtumishi wa Mungu alikuambia nini?
Kwa siku zile sikuambiwa kitu chochote, ila alidai inabidi nitenge muda maalum nimuone, ila kanigusa tu, akaniombea vizuri tu.
Okay, kwa hiyo imani yako ilikuwa inazungumza nini kwamba nafika kanisani pale mtoto nimemwacha? Ulikuwa una imani nini ambacho utakipokea?
Imani nilikuwa nayo tangu naondoka kule, nilikuwa na imani kama nikifika kanisani nitaombewa kwa niaba ya mwanangu ili yeye afunguliwe. Cha kwanza tujue shida ni nini. Cha pili apone. Na ni kweli nilivyotoka hapa kufika kule tukamwombea, akaja akagundulika na upungufu wa damu.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza hospitali waligundua kwamba tu ana limonia, lakini sio tatizo jingine.
Sio tatizo jingine,
Lakini mara baada ya maombezi ambayo ulikuja wewe kwa niaba ya mtoto na ukafika ukamgusa na ukamwombea, ndo ikagundulika kwamba ana tatizo jingine.
kama na upungufu wa damu.
Okay. Kwa hiyo hali ilikuwaje ulivyomwombea akagundulika hivyo, na maendeleo yake yakoje? Alipewa dawa au kutokana na maombi yale yale yalimpa nguvu?
Kulingana na maombi yale walimuongezea damu, akawa na nguvu, akawa anakula chakula.
Pigia Yesu makofi na jina la Yesu Kristo.
clap hands for Jesus.
Sema Yesu anatenda.
Say, Jesus done.
Kwa hiyo mtoto wako sasa hivi yukoje?
Kwa kweli ulivyoomba siku zile
Ndio.
When you prayed that day, they went to check.
wakapima ikaonekana kwanza, yani tulikuwa hatuna maelewano kabisa na madaktari.
We didn't have an understanding with doctors.
Baada ya hapo tukawa tunaelewana, madaktari wakawa wanachukua namba za simu za kwangu kabisa.
Kwa hiyo aliamka mzima.
After that, they started keeping us well.
Aliamka mzima, Wakagundua kama na upungufu wa damu, akamuongezea na mpaka sasa hivi anakula mwenyewe vizuri.
They say that he has deficiency of blood. And now my child is able to eat.
Sasa unawaambia nini wenzako wengine wanakusikia vijana kama wewe?
What do you tell others?
Nawaambia vijana, Mungu yupo huku.
I tell them is God here?
Pigia Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana brother, na Yesu akutendee mema.
Amen.
Ijapo bado yupo chini ya uangalizi wa madaktari, lakini anaendelea vizuri.
Kwa hiyo nataka kujua mara ya kwanza alikuwa hali chakula, dawa akipewa anatapika, lakini kwa sasa hali ikoje? Anakula chakula au
Sasa hizi anakula chakula. Anakula, leo ni siku ya tatu anakula chakula.
Anakula vizuri tu. Una neno gani la kumwambia huyu mzazi ambaye amekata tamaa labda juu ya familia yake kutokana na magonjwa ambayo yanasumbua watoto wake na haelewi nini afanye? Nini ushauri wako kwa wewe ambaye ni baba na mtoto wako ndiye aliyetendewa?
Kiukweli mimi nawaambia asikate tamaa. Yeye kama ni mzazi akikuta yani ametembea ameenda kwa waganga wapi, asikate tamaa. Mungu wa kumwokoa mtoto au yeye yupo. Afike mahali hapo anaokolewa.
Asante sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana.
Asante.